Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afya Class. Leo tena tumeachilia video nyingine kwa ajili ya kushauriana, kupeana elimu, lakini pia endapo tatizo lako linahitaji tiba, usisite. Tunaweza kuwasiliana kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini. Leo ninazungumzia kuhusiana na tatizo linalotokana na matumizi ya vumbi la Kongo. Kwa hiyo, ninazungumzia madhara yanayotokana na matumizi ya vumbi la Kongo. Kama ni mara yako ya kwanza kusikia kuhusiana na kitu hiki, endelea kufuatilia video hii mpaka mwisho, utapata elimu ya kutosha kabisa kuhusiana na tatizo hili. Madhara ya vumbi la Kongo. Kabla ya kuendelea na video hii, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Tuendelee katika video yetu ya leo, vumbi la Kongo. Je, vumbi la Kongo ni nini? Je, madhara ya vumbi la Kongo ni yapi? Na kwa nini wanaume wanatumia vumbi la Kongo? Maswali yote utayapata kwenye video hii. Endelea kufuatilia video hii mpaka mwisho. Tumeeleza kila kitu. Madhara ya kutumia vumbi la Kongo. Vumbi la Kongo ni jina ambalo ni maarufu sana na linatumika kwa dawa ambayo hutumiwa sana na wanaume kwa lengo la kuwaridhisha wapenzi wao au wake zao. Kwa hiyo baadhi ya wanaume wanatumia hili vumbi la Kongo mithili ya kuashumu kwamba ni dawa ambayo itawasaidia katika kuperform vizuri tendo la ndoa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanasema wanahitaji kuwa na nguvu wakati wa kufanya mapenzi au tendo la ndoa, wanatumia hili vumbi la Kongo kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini je, hii ni njia sahihi ya kukusaidia wewe kama una tatizo la kuishiwa nguvu za kiume? Tatizo la upungufu wa nguvu za kiume ni tatizo ambalo linawakumba wanaume wengi sana duniani kote. Lakini pia wengine mbali na kukumbwa na shida hii ya mapungufu ya nguvu za kiume, wengine pia wanapata tatizo la uume kulegea na kadhalika. Yapo madhara mengi ambayo yanaweza kuathiri kwenye eneo hili la uzazi kwa mwanaume. Lakini katika video ya leo tunazungumzia kuhusiana na matumizi ya vumbi la Kongo. Lakini kabla ya kuendelea, unachotakiwa kufahamu kwamba wanaume wengi ambao wanajihusisha na masturbation wanaweza kuwa kwenye hatari zaidi pia ya matumizi ya vitu hivi kwa kiwango kikubwa. Lakini je, vumbi la Kongo lina madhara? Tuendelee mpaka mwisho wa video hii, utafahamu kila kitu. Na kama una shida yoyote kuhusiana na afya ya uzazi, usisite pia, tunaweza kuwasiliana kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako. Dawa hii ya vumbi la Kongo ni dawa ambayo inatumika na hupakwa kwenye uume nusu saa kabla ya mwanaume kushiriki tendo la ndoa. Lakini lengo kubwa ni ili aweze kufanya vizuri tendo. Kwa hiyo hii ni dawa ambayo inatumika kwa lengo la mwanaume aweze kuperform vizuri, na dawa hii hutumika kabla hujaanza kufanya tendo la ndoa. Kinachotokea ni kwamba ndani ya dawa hii kuna kemikali ambazo zimewekwa kwa lengo la kutia ganzi uume wako, hivyo kufanya au kumfanya mwanaume ashiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo lengo kubwa la matumizi ya dawa hii, wanaume wanatumia ili waweze kufanya vizuri kwenye tendo la ndoa na kuwaridhisha wenzi wao. Lakini kwenye madhara ya vumbi la Kongo, je, kuna madhara gani baada ya kutumia vumbi la Kongo? Madhara ya kutumia vumbi la Kongo ni mengi sana, lakini kwa leo nitakutajia baadhi tu ili uweze kupata picha ninapozungumzia kuhusiana na madhara ya vumbi la Kongo. Ukiwa unatumia sana vumbi la Kongo au ukiwa ni mtu ambaye ni mwanaume ambaye una mazoea sana ya kutumia ile vumbi la Kongo, unaweza kukutana na madhara yafuatayo. Mwanaume kushindwa kushiriki tendo la ndoa kama hajatumia dawa hii ya vumbi la Kongo. Kwa ukiwa ni mtu ambaye umezoea kutumia vumbi la Kongo, endapo utaikosa, kwa hiyo utakuwa ni mtu ambaye ni tegemezi, unategemea vumbi la Kongo. Endapo utakosa dawa hii, uwezo wako wa kufanya tendo la ndoa unaweza kupotea kabisa. Kwa hiyo hata kile kiwango kidogo ambacho ulikuwa unaweza kuperform unaweza ukashindwa totally. Kwa hiyo unakuwa ni addicted kwa ile dawa ya vumbi la Kongo. Lakini pia namba mbili, unaweza kuathiri mishipa ya uume na kusababisha uume wa mwanaume kushindwa kusimama moja kwa moja kutokana na athari za kutiwa ganzi. Hivyo ikabaki kazi moja tu, ya kukojoa na sio kufanya mapenzi. Haya ni madhara mengine ambayo unaweza kuyapata endapo wewe ni mwanaume ambaye unatumia vumbi la Kongo. Kwa hiyo inaathiri ile mishipa ya uume na kusababisha uume wako kushindwa kusimama moja kwa moja. Na hii ni kutokana na ile athari ya kemikali, ambayo ile kemikali kazi yake ni kutia ganzi kwenye uume wako ili uweze kufanya tendo la ndoa. Uume kusinyaa kabisa na kulegea hata wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Hiyo ni madhara mengine tena yanayoweza kutokea endapo wewe ni mtu ambaye umezoea kutumia dawa hii za vumbi la Kongo. Kwa hizi ni jamii ya dawa ambazo mfumo wake ni dawa kama za asili, lakini ndani yake zinatiwa kemikali. Hii kemikali ndio inatoa hizi product au inatoa haya matokeo kama vile kukusaidia wewe kuperform kwa muda mrefu. Lakini baadaye au baada ya kuwa tegemezwa vitu hivi, unakumbana na madhara mengi sana kama haya niliyoyaelezea. Kwa hiyo unaweza kuwa miongoni mwa watu pia ambao unapata shida ya uume kusinyaa kabisa na kulegea wakati wa kushiriki tendo la ndoa, kukosa hamu ya kufanya mapenzi na kufurahia tendo. Unaweza kukutana na athari hii pia endapo wewe ni mtu ambaye unatumia sana vumbi la Kongo. Pia matumizi ya dawa kama hizi za kupaka kwenye uume huweza kusababisha au kukuongezea hatari ya kupata fungus sehemu za siri. Hapa ninamaanisha fungal infection kwa mwanamke. Kwa nini? Endapo wakati unashiriki tendo la ndoa bila kutumia kinga yoyote. Kwa hiyo hii pia unaweza kumweka mwenzako kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi kama ya fungus. Hapa nazungumzia fungal infection, jamii ya fungus kama Candida albicans. Endapo wewe ni mtu ambaye unatumia sana au uko kwenye kundi la wanaume ambao wanatumia dawa hii ya vumbi la Kongo. Lakini pia mwanaume kupoteza kabisa uwezo wa kurudia tendo la ndoa mara ya pili. Haya ni madhara ambayo unaweza kuyapata endapo wewe pia ni mtu ambaye umezoea kutumia vitu hivi. Tunakushauri epuka matumizi ya vitu hivi, ni hatari kwa afya yako. Kama una tatizo lolote au kama una tatizo la kukosa nguvu za kiume, kutana na wataalamu wa afya kwa ajili ya kupata matibabu sahihi, au kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tuwasiliane hapa ndani ya Afya Class kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Ni matumaini yangu kwamba umepata ABC kuhusiana na matumizi ya vumbi la Kongo pamoja na madhara yake kwa afya yako. Usisite, bonyeza tena subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kufuatilia video na makala kila tunapozitoa. Tunakukaribisha na asante.